Kwa majina naitwa Shahame Mkanje, ni mkazi wa Mchichira, wilaya ya Tandahimba, mkoa wa Mtwara.
Sawa sawa. Bila shaka wewe ndo mwanzilishi wa Glo Yakata FC.
Naam, mimi ndio mwanzilishi na ndo ambaye nimesema kwamba nilitoa wazo la kuanzisha timu ambayo kwa pamoja tunasema kwamba tulipendekeza kutumia hili jina baada aidha ya kusawishika na namna aidha yanavyofanywa matangazo kupitia matangazo yao ya kibiashara yaliyokuwa yanafanywa kupitia media tofauti tofauti ambazo tulikuwa tunazifuatilia kipindi hicho.
Ah, okay, sawa sawa. Tunaweza kupata historia fupi ya Glo Yakata Football Club?
Ni kweli unaweza tukaipata Glo Yakata ni timu ambayo imezaliwa au imeanzishwa kijiweni. Tulikuwa tunakaa kwenye vijiwe kwa sababu ya kusimulia mifumo mbalimbali ya kimipira. Kwa pamoja tukawa na wazo la kuanzisha hii timu ili aweza kuwafanya aidha vijana ambao tulikuwa tunashiriki katika vijiwe kwa kipindi hicho tuweze aidha kuacha kufanya vitu ambavyo havina maana katika jamii, ili tujihusishe na mpira tuweze kutengeneza kwamba tulianzisha kama ni sehemu ya burudani, lakini mwishoni ni kuona kwamba tuweze weza kuanzisha klabu ambayo inaweza ikainua au kutangaza vipaji vya vijana katika kijiwe ambacho sisi tulikuwa nacho kipindi hicho.
Okay, sawa sawa. Ni changamoto gani ambazo mmepitia mpaka hivi sasa toka mmeanzisha? Bila shaka mmeanzisha 2019 kama sijakosea.
Ni kweli.
Ni changamoto zipi ambazo ziliwapelekea hata kutamani siku moja kulisitisha hili jambo au kuvunja hii timu?
Changamoto kwa kweli ni kukatishana tamaa, kukatishana tamaa kwamba chochote au kwamba kitu chochote unavyoamua kukianzisha kwamba sio kila mtu aidha anaweza akaja akaunga mkono zile jitihada ambazo unazifanya, kwa sababu tulipita kwenye nyakati ngumu za kuto kukubalika na jamii kwa kipindi hicho, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema kule awali kwamba timu tulianzisha kama ni timu ya kijiwe, lakini tulivyoona kwamba tunaweza weza kuanzisha sasa timu sasa kama timu ambayo inajitegemea, kiukweli tumepita kwenye nyakati ngumu, kwa sababu wakati tunaanzisha hii timu kulikuwepo na ligi za vijiwe. Sisi kwa ushawishi ambao tulikuwa nao kipindi hicho, maana yake tulikusanya mastaa wote ambao wapo kijijini hapa, tukawaleta katika timu yetu katika mazingira ya kutengeneza ushindani na zile timu ambazo tulikuwa tunashiriki nazo. Kwa hiyo kile kitendo cha sisi kukusanya wale mastaa katika kijiji kwa kiasi fulani ilipelekea baadhi ya watu kutengeneza chuki ambazo mpaka leo kwamba bado kuna kundi aidha la baadhi ya watu hawaamini hiki tunachokifanya kama tunaweza tukafanikiwa.
Sawa sawa. Na hapo katika kuchukua wachezaji mlikuwa mnachukua kwa malipo au kwa mali kauli?
Tulikuwa tunachukua kwa malipo, kwa sababu kiukweli kwa mazingira ambayo tulikuwa tunayafanya au tulikuwa tuna ni kwamba ni ushawishi ambao ulikuwa unatumia ni ushawishi wa kifedha. Kiukweli tulikuwa tunatumia pesa. Tunatumia pesa nyingi sana kushawishi watu kwa kipindi hicho. Tunatumia pesa nyingi sana kutengeneza kikosi kwa kipindi hicho. Na tulitumia pesa nyingi sana kutengeneza, yani kuandaa vifaa ambavyo vile vifaa navyo vilifikia mazingira ya kuvutia hata wale wachezaji wengine ambao walikuwepo katika maeneo yao mengine kuja kujiunga na sisi.
Sawa sawa. Ni mafanikio gani toka kuanzishwa kwake mpaka leo yameweza kufikiwa na Glo Yakata Football Club?
Mafanikio ni mengi, mafanikio ni mengi kwa sababu fanikio la kwanza naweza kusema kwamba tumepambana na kuibrand timu kutangia kule tulikotoka. Timu kwa kiasi fulani ni timu ambayo inatambulika ndani ya kijiji, yani tunazungumzia kata, kijiji, wilaya, hata kimkoa, na tushafanya au tushawahi kushiriki ligi nyingi ambazo huwa tunapa, yani kwamba tulikuwa tunapata mialiko kwa kipindi hicho. Kwa hiyo miongoni mwa mafanikio ambayo tumeyapata ni kutengeneza brand ambayo mpaka sasa hivi imekuwa ni brand kubwa kama ulivyokuja kuona, na ni mchakato ambao tuliokuja kuanza nao katika kipindi hicho. Kwa hiyo mafanikio yapo, mafanikio ni yapo, na mafanikio ni mengi kwa kiasi fulani, kwa sababu tulikotoka, tulipo na tunakoelekea, tunaona kuna jambo ambalo tunaenda kulifanya ambalo ni kubwa kupitia tasnia ya mpira.
Sawa sawa. Ni ushawishi gani ambao mliweza kufanya mpaka mkaweza kumleta hapa mheshimiwa ambaye ni afisa utamaduni wa wilaya ya Tandahimba?
Kikubwa afisa utamaduni amevutiwa na sisi kutegemeana na namna aidha tunavyoibrand timu kuanzia huku chini na hata ngazi ile ya wilaya, kwa sababu Si mara ya kwanza aidha anajaribu kuifuatilia hii timu, na maana lile ambalo watu tunaloamua aidha kumshirikisha yeye au huwa tunaloamua aidha kumwomba yeye aweze kushiriki katika hili, huwa tuko naye bega kwa bega, kwa sababu anajua kwamba matarajio yetu sisi ni kitu gani kupitia tasnia ya mpira.
Sawa sawa. Ni mafanikio gani mpaka sasa mmepata kutoka 2019 hadi leo 2024?
Mafanikio tuliopitia katika ushiriki wa ligi mbalimbali ambazo tumeshiriki, kuna baadhi ya ligi tumewahi kushiriki, tumeshawahi kuwa mabingwa mara tatu. Mafanikio mengine tushawahi katika ligi zile zingine ambazo ni kubwa, tushawahi kucheza nusu fainali mara mbili mfululizo. Hayo ni baadhi ya mafanikio ambayo tuko, lakini tukizungumzia nje na habari ya kimpira, tumetengeneza mafanikio makubwa ya kutangaza timu yetu ndani na nje. Kwa hiyo hilo nalo tunajivunia, ni miongoni mwa mafanikio ambayo tunayoyapata kupitia hichi ambacho tunachokifanya.
Sawa sawa. Yapi malengo ya GLO Yakata Football Club kwa miaka 10, 15 ijayo?
Malengo yetu ni kupambana na kufikisha na kuzifikia ndoto za vijana ambao tunashirikiana nao katika tasnia ya mpira. Lengo kama tulivyozungumzia katika hotuba zetu, tunataka tujaribu kupambana tuweze kuisajili timu iweze kutambulika, kwa sababu yaya tunayoyafanya, nina imani tungekuwa tumeshayasajili au tumeshaisajili timu ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa au ngazi ya taifa, na imani tungepata bahati ya kuungwa mkono na watu wengi ambao waweza wanapenda hichi ambacho tunachokifanya kupitia mpira.